You separate you with your God. There is one thing that you can make a mistake, that you get a curse from God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Saul, because of his arrogance. Yaani unajua kuna watu wanaendanga wanaona ni kama wamefika. Hallelujah. Especially watu ambao wako katika leadership ya kanisa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi najihesabu hapo. Yaani naona wale ambao wanakaa chini, wale ambao tunapatia neno la Mungu ni kama hawaelewi. I usually see there is a person who might be even higher than you.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu unaona ni kama wewe unaongeaga na Mungu ama wewe ndio uko karibu na Mungu, your arrogance inafanya upoteane na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa sababu you disregard what is spiritual. You disregard what comes from God. You disregard what God is telling us. You disregard to seek what comes from God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Matthew 9. Matthew 9, enda ukasome. Matthew 9, 20 and 22. There is a lady here ambaye alikuwa na the issue of the blood. Hallelujah.
Amen.
Na hata mwandishi hakuna pahali tumeaipatiwa jina. Even the scholars ambao wanachimbuanga mambo ya historia ya dini, hakuna mtu alikuja na jina ya huyu mama. Hallelujah.
Amen.
Na hakuna mtu alikuja na tribe ya huyu mama.
Amen.
Lakini there is one thing that was uncommon to the other people with this lady. He was seeking God. He was seeking the power of God.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
We disregard what people walikuwa wanampatia majina. We disregard the surroundings because he know the problem that was in his life. Kwa hivyo alitafuta Mungu with one accord. He was searching the touch of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alikuwa tu aone vile atafikia Mungu. Kwa hivyo alikuwa anaona tu vile atafikia nguvu za Mungu. Kwa hivyo roho yake was not divided. His mind was not divided. Her ways were not divided. Her mind were not divided. Her motions were not divided. Her moves were not divided. Even her speaking were not divided.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. We see a person who wants to seek the heart of God. You must have the determination. You must have the courage. You must have the power. You must have the enthusiasm to seek God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si hata unakuja kanisa lakini unakuja tu, lakini mawazo yako haiko katika kanisa. You come to the church either watu waone ulinunua nguo mpya ama ulinunua kiatu mpya ama unataka uonekane tu. Come with one accord that hata nikuta watu ama nisikuta watu, nimeenda kutafuta Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikute mchungaji ama nisikute mchungaji, I have not come for the people, I have not come for the pastor, but I have come to seek my Father. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because the problem with the people ni kuwa wanakuja kutafuta Mungu, lakini their heart are away from God. They cannot be able to touch the heart of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why we are growing weak spiritually. Instead of growing strong in the spirit, we are growing weaker. The body of Christ is growing weaker because people have divided heart. They have divided mind. They have divided soul. They don't love God. They don't seek Him. They don't seek Him in truth and the spirit. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunataka tu kuonyeshana mitindo, tunataka kuonyeshana fashions, tunataka kuonyeshana hairstyles, tunataka kuonyeshana vile tuko badala ya kutafuta Jehova. Bwana Yesu Kristo asifiwe. It is a call unto us that nikiamuka asubuhi nisifikirie mambo ingine. I know that I'm